Rais Paul Kagame ameshinda kwa kura 99 ya kura katika matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais wa Rwanda uliofanyika Jumatatu kama ilivyotangazwa na mamlaka ya uchaguzi. Hii ilikuwa ni matokeo yanayotarajiwa kwani kiongozi huyo wa muda mrefu wa nchi hii anatafuta kuendeleza utawala wake wa miongo mitatu. Katika matokeo ya awali, wapinzani wa Kagame, Frank Habineza wa chama cha kijani cha kidemokrasi cha Rwanda na mgombea huru Philip Mpayimana walipata chini ya asilimia 1 ya kura kulingana na asilimia 79 ya kura zote zilizopigwa. Matokeo haya yanafanana na yale ya uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo Kagame alipata karibu asilimia 99 ya kura. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutangazwa ifikapo Julai 27 na kuna uwezekano wa kutangazwa mapema. Akiwa na umri wa miaka 66, Kagame ambaye amekuwa madarakani tangu baada ya mauaji ya kimbari ya nchi hiyo mwaka 1994 alikabiliwa na upinzani mdogo katika uchaguzi huu, huku wakosoaji wawili wakuu wakizuiliwa kugombea nafasi za juu. Wakati wa uchaguzi, misururu mirefu ilionekana katika baadhi ya vituo vya kupigia kura mjini Kigali, mji mkuu. Mamlaka za uchaguzi ziliripoti kuwa Wanyarwanda milioni 9.5 walijiandikisha kupiga kura katika idadi ya watu milioni 14 nchini humo. Akionyesha uungwaji mkono wake, mwanamotoristi abiria Jean Claude Nkurunziza alisema, "Hii itakuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Napiga kura kwa Rais Kagame kwa sababu sijawahi kuona kiongozi kama yeye hapo awali." Ripoti zinasema wagombea kadhaa waliondolewa kwenye uchaguzi wa urais uliofanyika Jumatatu Julai 15. Tangu Paul Kagame alipochukua madaraka mwaka 2000, waandishi wa habari watatu wameuawa, wawili wamepotea na zaidi ya vyombo vya habari 30 vimefungwa kama ilivyoripotiwa na RSF. Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba wengi wa wataalamu wa habari waliobakia nchini wamelazimika kwenda uhamishoni au kulazimika kujificha. Kagame amekuwa akiongoza taifa hilo la Afrika Mashariki tangu aliponyakua madaraka kama kiongozi wa waasisi walioiangusha serikali na kukomesha mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Alikuwa makamu wa rais na kiongozi halisi kutoka 1994 hadi mwaka 2000 aliposhika nafasi ya urais. Ripoti ya Media Wire Express na Joseph Mwanawaisangura.